Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage ametoa saa 24 kwa viwanda viwili vya kutengeneza dawa vinavyomilikiwa na serikali kuhakikisha vinaimarisha utendaji wao baada ya kubainika kuwa vinasuasua katika ufanyaji kazi wao. Waziri Mwijage ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa wawekezaji wenye nia ya kuanzisha viwanda vya dawa hapa nchini, ambapo serikali inatarajia hadi kufikia mwaka 2025 asilimia 50 au zaidi ya uzalishaji wa dawa huo ukifanyika hapa na viwanda vya hapa nchini, lakini hilo halitazuia dawa kutoka nje ya nchi. Sheila Mkumba anaeleza zaidi.
Mkutano ambao unawaleta pamoja wawekezaji wenye nia ya kuwekeza kwenye sekta ya viwanda vya dawa nchini na watendaji wa serikali wanaohusika na sekta ya viwanda na afya.
Tunavyo viwanda ambavyo vinafanya kazi, viwanda 13 tunavyo, vitano ndo vinafanya kazi, vingine vinasuasua. Bahati mbaya kuna viwanda viwili havifanyi kazi vizuri, na viwanda hivyo serikali ina mkono wake. Nataka viwanda hivyo vifanye kazi, yaani katika masaa 24 waniridhishe, waniridhishe, waniridhishe kwamba vinafanya kazi, kwa sababu mimi sina mamlaka, mimi ni mtumishi. Lazima mlete statement ya dividend, nende kwa mzee Mpango nimwambie viwanda vyako ambavyo una 40%, these are the dividends.
Asilimia 94 ya mahitaji yetu ya dawa, vifaa na vifaa tiba tunanunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo uzalishaji wa ndani ni 6%. Maana yake ni nini? Sisi ambao tuko kwenye sekta ya afya, kwanza dawa zinachukua muda mrefu sana kufika ndani ya nchi, kwa sababu kuna nchi nyingine lazima tuagize. Kwa hiyo mpaka miezi 6 au miezi 9 ndio dawa zinaweza kufika. Kwa hiyo hii inapelekea pia kuwepo kwa uhaba wa dawa mara kwa mara.
Wakurugenzi kutoka taasisi mbili ambazo zinahusika moja kwa moja na mchakato huu wakaeleza masuala yanayogusa mkakati huo.
Sisi TIC sio taasisi ya kutoa incentives za kikodi peke yake. Tunatakiwa kueleweke kwamba ni taasisi tunaotoa msaada wote kwa mwekezaji, na ndio maana nilikuwa nikisisitiza muda wote, mwekezaji yoyote huduma zake zote azipate TIC zote, whether ni immigration, kusajili kampuni, si kupata cheti cha TBS kupitia TIC.
Ndani ya miaka miwili tuna mikataba na viwanda vya ndani vyenye thamani ya shilingi bilioni 28, na kati ya hizo bilioni 12 zimeshalipwa. Hii mikataba ni mingine ambayo inaendelea. Kwa hiyo unaona kiasi gani cha hela zinazobaki hapa nyumbani.
Ramadhani Madabida ni makamu mwenyekiti wa wazalishaji wa ndani, amesema ni lazima changamoto zishughulikiwe ili malengo yatimie.
Mnaponunua kutoka kwetu, mtufungulie letters of credit kama mnavyofungua kwa wauzaji kutoka nje.
Mkutano huu ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli wakati akizindua magari 181 ya bohari kuu ya dawa, ambapo alitaka wawekezaji wajitokeze na kuwekeza kwenye viwanda vya dawa ili kuachana na hatua ya fedha nyingi za dawa kuishia ughaibuni. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.